Jeshi la Polisi kanda maalum pia inawashikilia madereva bodaboda 20 kwa kuharibu basi ya mwendo kasi. Mtakuwa mmeshuhudia tukio ambalo limetokea hivi karibuni ambapo dereva wa bodaboda akiwa na abiria wawili maarufu kama mishikaki, eneo la Tip Top Manzese, alikuwa kwenye barabara ya mwendo kasi, na wakati wa kuvuka hakuwa na tahadhari kuangalia kwamba gari ambayo kimsingi ndio yenye uhalali wa kupita kule basi ya mwendo kasi, basi waliigonga ile basi na abiria wakawa wamefariki papo hapo. Dereva au rider huyu alichukuliwa na kupelekwa hospitali ambapo naye umauti ulimkuta huko. Niendelee kutoa onyo kwa matumizi yasiyo sahihi ya barabara ya mwendo kasi. Tumeanzisha operation, kwanza tumewakamata hawa 20, lakini operation hii ni endelevu. Bodaboda wanavunja sheria kwa makusudi. Wanaingia kwenye hiyo barabara wakati wanajua si sahihi kwa kuitumia. Lakini si hivyo tu, wanaposababisha ajali wao wenyewe kwa hulka yao ya kutotaka kutii sheria, wanajichukulia sheria mkononi ya kuanza kushambulia wahusika ambao wamekuwa wamesababishiwa ajali. Tutaendelea kuchukua hatua, na katika hili hatutakuwa na msamaha na mtu. Ninajua wanatenda kosa huku wameandaa fine ya notification. Hatutaichukua hiyo fine. Tutawakamata kama tulivyokamata au tutaweka cell, watahojiwa, watapelekwa mahakamani na pikipiki zao zitaendelea kubaki vituo vya polisi. Hatutakuwa na msamaha kwa yote ambaye ataendelea kutenda makosa hayo. Pikipiki ambayo ilihusika katika ajali hiyo ni namba T 155 DCW ambayo imesababisha hayo niliyoyasimulia. Taarifa ni kwamba mnamo tarehe 8 Disemba 2018 majira ya saa 2:15 usiku huko eneo la Manzese Tip Top, pikipiki yenye namba za usajili MC 964 BYN ikiwa inapita katika barabara ya mwendokasi iligonga basi kama nilivyosimulia na kusababisha vifo hivyo nilivyovielezea. Tunawasikitikia abiria ambao wamesababishwa kuingia katika barabara hiyo na kupoteza maisha. Lakini huyu rider ni kujitakia kifo. Tunapoendelea kusema watu wazingatie sheria, ni bora wakafanya hivi. Kitendo cha kuamua kuingia kwenye hiyo barabara ni kujiandalia matatizo muhusika mwenyewe. Lakini kupitia kwake pia nitoe onyo kwa watumiaji wengine wa barabara na hasa magari yanayopita katika barabara hiyo, magari ya kawaida. Kumekuwa na tabia magari ya serikali mengi ndio yanapita huko, lakini hata magari ya wagonjwa yanapolazimika kupita huko bado yanapiga ving'ora wakati anajua kabisa ameshaingia kwenye barabara ambayo kimsingi iko maalum kwa ajili ya mabasi ya mwendokasi. Kila mmoja aheshimu sheria za nchi. Hatutaacha kuchukua hatua kwa yeyote ambaye ataendelea kufanya uhalifu huo wa matumizi mabaya ya barabara na mwisho kusababisha ajali kama hii iliyotokea. Kwa hiyo niombe wanahabari mnifikishie habari hizo kwa umma. Jeshi la Polisi kwa jinsi tulivyojipanga, hatutamwacha mtu yoyote anayeshiriki kufanya uhalifu wa aina yoyote. Tuko timamu kwa ajili ya kuwatumikia Watanzania wanaoishi kanda maalum ya polisi Dar es Salaam. Na tunaendelea kusema wageni tunawakaribisha wanaokuja kwa nia njema ya kuja kufanya shughuli za biashara, kuja kufunga mali kwa ajili ya sikukuu zijazo, lakini ole wao wanaoendelea kuja kwa ajili ya kutenda uhalifu. Nafasi hiyo haipo. Na yeyote ambaye ataendelea kupima nguvu yetu, kanda maalumu ya polisi Dar es Salaam ipimwe, ataishia mahali pasipo pake. Asanteni sana kwa kunisikiliza.